Maji tuko hapa nje kabisa ya uwanja wa Azam Complex na leo ni siku ya pili kuacha jana tumetoka kushuhudia Young Africans wakiwapepeta vikali timu ya Burundi Vital O kwa magoli 4 dhidi ya Nunge, na leo tuko hapa leo kuweza kupata burudani kati ya timu ya Azam FC dhidi ya APR kutoka Rwanda, na hapa tupo na mashabiki wamependeza sana. Bwana, mambo vipi?
Bwana, kama kawaida tuko sawa, afya njema kabisa, Mungu ni mwema, tumeamka leo safi kabisa.
Nini siri ya mafanikio wewe kuvaa kwa ulivyovaa kwa siku ya leo?
Yani sio siri ya mafanikio, mimi ndo nilivyo hivi. Yani mimi uvaaji wangu ni huu unaouona, yani ni shabiki ambaye yani ndo niko hivi. Azam FC wana mashabiki aina tofauti tofauti. Ukiangalia kuna wasanii, kuna waimbaji, umeona bwana. Kwa hiyo mimi ndo muonekano wangu huu.
Vipi leo tutegemee kuona burudani aina gani katika uwanja wa Azam Complex mishale saa 12 jioni?
Njia kule Batadi
Mimi niseme tu niwatoe wasiwasi mashabiki. Mashabiki wa Azam FC niwatoe wasiwasi. Gemu ya leo uhakika. Yaani uhakika upo.
Uhakika kwa maana gani?
Yaani wa kushinda. Siwezi nikasema magoli mangapi.
Tulia basi. Kwamba unashinda, ushajiwekea
Yaani nakuambiaje, nisikilize mimi vizuri, tunashinda kwa sababu gani?
kwamba unashinda.
Unajua kabisa tumetoka kwenye maumivu. Wenzetu wametupa maumivu. Kwa hiyo sasa zile hasira za kule sasa tunakuja kuwamalizia hawa. Sio, umenielewa? Ile uhakika wa kushinda upo baba. Tena watachakazwa vibaya mno. Yaani utakuja kuniambia.
Hizo hasira ni zile ambazo zilipigwa 4.
Hizo hizo baba, yani hizo hizo.
Bado hujazisahau.
Yaani kama ushazijua haina haja kumaliza tena. Yaani ni hizo hizo. Umeona bwana, hasira sasa tunamalizia kwa hawa.
kabisa. Na mimi labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, uhakika tunao kwa sababu kodi tumeipata. Sasa ogopa sana mtu anakuambia kodi ameipata, huyo mtu mheshimu vibaya mno.
Ndio. Kabisa kabisa.
Na leo sasa utapofungua kodi upate kuona sasa kodi zinaendana vipi. Kwa sababu gani? Maneno yamekuwa mengi sana kuonyesha kwamba sisi hatua ya awali tu tunatoka kimataifa.
Ndio.
Ndio maana nakwambiaje, tuna hasira vibaya mno. Hawa APR wameupanda mtume vibwengo, nakwambia wataita mma wa maji.
Wape siri kodi hizo, kodi hizo ni zipi?
Hizo kodi nakwambiaje, kodi hatuwezi kuzitoa kabisa mapema. Kodi hapo uwanjani wakina Feitoto, wakina Kamiko ndo wanazo kodi, wakina Blanco. Utaona zinapofunguka humo ndani. Ndio maana umeona mpaka sisi mashabiki tumeamua tujitokeze kama hivi na tuna uhakika. Nakwambia kabisa tuna uhakika. Mechi tunaimaliza hapa hapa.
Kabisa.
Rwanda tunaenda kutalii tu nakwambia.
Tuzungumze sasa, umetoka kupigwa na mtani 4-1 pale Benjamin Mkapa.
Ndio.
Leo upo nyumbani dhidi ya APR kutoka Rwanda.
Ya.
Wategemee kuona mchezo wa aina gani baadaye saa 12 jioni?
Kwanza kabisa unajua sisi kabla hii ligi haijaanza kuja huku klabu bingwa tumecheza mechi mbili ngumu, mechi mbili ngumu ambazo ni mechi za kuelekea kwenye maandalizi ya klabu bingwa.
Kabisa kabisa.
Tumecheza na Wydad, si umeelewa, Morocco, wametupa testa moja nzuri sana ya kuelekea mchezo wa leo. Tukaja tena tukapiga Ngao ya Jamii, tumecheza na ndugu zetu, nao kuna vitu kibao wametupa, wametuonyesha kwamba jamani, huku tunapoelekea mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo unapoona ile mechi unaona wewe kama sisi mechi imekuwa ndivyo sivyo, lakini mechi imetupa fundisho moja kubwa sana la kuelekea mechi hii ya leo. Kwa hiyo ndio tunapata uhakika. Na ndio maana tunakwambia tumeipata kodi, tukutane uwanjani. Shughuli imeisha hiyo baba.
Shughuli
Imeisha.
Imeisha.
Alafu chengine hapo hapo, siku zote mke akiachika au sio bwana, atapata tu mume mwingine.
Mwingi wa kumuua.
Sasa nisikilize, hawa leo wamepata mume, hawa wamepata mume, hawa watoto wadogo. Yaani nisikilize, kwa sababu mpira wao tunaujua, viungo wao tunawajua.
Mpira wao unaujua, ushacheza nao.
Baba.
Nikwambie kitu kimoja. Ndugu zetu walikuja hapa kucheza Kagame. Umeelewa?
Mbona mambo yako wazi?
Tumewaangalia vizuri. Wamekuja tena wakacheza kwenye Simba Day. Tumewasoma vizuri. Sijui umeelewa? Na ndio maana mpaka tukasemaje hizi kodi zao sisi tushazielewa. Na uwezo kuzifungua tunazo. Ndio tukasemaje tumeipata kodi, tukutane uwanjani.
Tukutane uwanjani.
Yaani mapema kabisa hiyo. Hiyo kodi hiyo.
Sasa chukulia sasa wewe ndio kocha mkuu wa Azam FC.
Dabo.
Kikosi chao Dabo kinakuwaje kwa siku ya leo? Kikosi cha maangamizi.
Kikosi cha maangamizi nakwambia hakibadiliki sana. Si umeelewa? Kikosi hakibadiliki sana. Mfumo tu ndio unabadilika kwa sababu mfumo tuliocheza nao na ndugu zetu wa wananchi kidogo ndio ulikuwa umetuumiza.
Ndiyo.
Kwa hiyo tumejua kujirekebisha kwenye mfumo. Lakini wachezaji wote wa Azam FC ni wote ni kikosi cha maangamizi. Ila mfumo tu. Sasa mfumo unakuja leo ndio hatari, nakwambia weka mbali na watoto huo mfumo.
Huo mfumo unaitwa weka mbali watu.
Huo mfumo unaitwa weka mbali na watoto au kadiri ya wembe mtoto tumempa. Ndio mfumo wa leo.
Kuna ya kuongeza hapo?
Mimi nakuongeza tu mashabiki wote au vipi bwana wa Azam FC, nawaomba tu, yani leo imekuwa kama ni sikukuu au sio bwana kwetu sisi, yani vibe liongezeke, hamasa iongezeke au sio bwana.
Naam.
Pia na naomba pia yani kwamba leo tukishashinda hii mechi Tukishashinda hii mechi, kushinda tushashinda, ila sasa bado kupita tu. Sawa?
Bado kupita tu.
Tukishinda hii mechi ndugu yangu, tukishinda hii mechi, mimi naomba unifuate. Yaani nifuate tena.
Yaani nikufuate, kuna ahadi unataka kutoka?
Nifuate tena, yani nifuate tena. Kuna jambo nataka nikwambie, nifuate tena.
Sasa hii tuiweke official. Zungumza ukitazama kamera pale, umwambie mtazamaji anatuambia kuna kitu ambacho tutakuja kukizungumza baada ya mchezo. Ni kitu gani hicho?
Ndio nakwambiaje? Ngoja mechi ishe. Ikishaisha mechi, sawa bwana. Ikishaisha mechi tukutane tena, kwa sababu sisi mara nyingi wanasemaga kwamba mashabiki wa Azam oh bwana wanakuwa wa mchongo, mashabiki wa Azam bwana oh wanakuwa tu wale wa kanjanja kanjanja, si unajua bwana. Sasa nyinyi waandishi wa habari, uzuri kwamba mupo leo na tunasema tu kwamba tumeshinda, tufuate tena. Imeisha hilo ndugu yangu.
Wenzenu jana wametoka kuchukua goli la mama milioni 20. Shabiki wa kwanza Tanzania.
Kwanza nikwambie kitu kimoja, goli la mama, yani katika hii magoli ya mama sisi tumekuwa watu wa kukosa kosa sana magoli ya mama.
Yani
Ila sasa katika timu ambayo itachukua hela nyingi kwa mkupuo mmoja, Azam ndio leo.
Azam
Yani nakwambiaje, hela leo zitajaa. Yani mpaka mama atasema Azam sasa hawa weka mbali na watoto.
Ni mshahara.
Hilo. Nakwambiaje kitita cha maana, kwa sababu hayo magoli tunataka tuwafunge jamaa. Kwa sababu sisi mechi tunatumaliza hapa hapa. Kama nilivyokuambia, kwao tunaenda kutalii tu, kuangalia angalia totals. Unajua kule kuna totals bwana, eh?
Warembo sana.
Wewe kuna warembo bwana kule. Kwa hiyo tunataka mechi ya kule tunaenda tu kuangalia totals nini? Basi tu relax, lakini mechi tunataka tuimalize hapa hapa. Kwa goli la mama itakuwa sio goli la mama, magoli ya mama.
Kuna Tadeo Lwanga pale. Ashapita moja ya timu kubwa
baba,
Baba, kuna mtu Mama Du
kongwe Tanzania.
baba, yani viungo wapo, kwa viungo tu wapo.
Samake. Wewe unamjua Mama Du Samake wewe?
Huyo Blanco unamwachaje?
Atapita kwa
Diakite unamwachaje?
Diaby amechoma.
Nikwambia kuchoma ni nani mfumo, nilikwambia kuna mfumo tuliingia sio. Lakini sio kusema eti mtu kachoma ndo mbaya. Yule jamaa mtu na nusu. Na kutakuja mtu na nusu ndio leo utaliona ile balaa lake humo ndani. Wewe yule jamaa sisi tumemsajili mpaka tumetoa hela hapa tumejilizisha kiwango chake. Kuchoma ni makosa ya kibinadamu tu.
Kabla tujaendelea, sisimkeni kidogo, sisimkeni kidogo tuwaone.
Tunaenda anza wewe mimi namaliza.
Yani namaliza
Mwanza lazima ngate kidogo.
anza wewe, mimi namaliza, utamwanza lazima ate kidole,
Wewe namaliza. Anza wewe mimi namaliza.
wewe namaliza,
Wewe Mwanza lazima ngate kidole.
wewe anza wewe, mimi namaliza, wewe mwanza lazima ungate kidole.
Sasa lazima ngate kidole.
Baba lamba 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 kaililia mtu mzima.
Baba mzuka anakwambia ameisha jamaa.
Ushakuona lamba lamba mtu mzima anavyoila?
Sijawahi kuona.
Ushakuona lamba lamba mtu mzima anavyoila?
Sijawahi kuona.
Baba, mtu mzima kila lamba lamba siku zote huwa anaianzia chini. Yaani anaianzia chini anapanda nayo juu.
Anaipigia juu.
Na ukianza juu kishuka
Inakuwa pendezi.
Mtoto siku zote lamba lamba ndo ana hapa. Lakini mtu mzima anaianzia chini afu anakuja juu.
Anaianzia chini kuelekea kwa juu. Ndio leo EPR wataianzia chini wanakwenda kwa juu.
Wanakuja juu.
nyinyi watu mna mambo.
Ile imeisha kodi.
Mambo ya Azam sio kwetu sisi.
Kwa sababu tuna tambo tumeipata kodi.
Neno moja sasa la mwisho kabisa tunaaga.
Neno moja la mwisho kiukweli, Watanzania wenzetu, sisi hapa leo tupo kwa ajili ya kuwakilisha taifa.
Ndio.
Kwa hiyo tuache makando kando, tuache vitu vingine vyovyote. Tunapokuwa kwenye jambo la kuwakilisha taifa, na mpaka mama mwenyewe amesema anatoa motisha kwa ajili ya goli lake la mama pale, si umeelewa? Basi tuonyeshe nguvu yetu, tumuunge mkono mama yetu Samia Hassan Suluhu ili mradi mambo yaende mbele. Sisi tunachotaka kombe la kafu tulichukue, ndio heshima hiyo itakuwa yani, talizika kweli. Mimi nakwambia ni nisife bila kulichukua kombe la kafu, ndio nitafurahi kweli kweli.
Bwana niwashukuru sana, kila laheri.
Shukrani sana, shukrani sana.
Asante sana.